MCL Digital.
Nishukuru kwa namna ambavyo nimepokewa hapa makao makuu ya uhamiaji, of course makao makuu ndogo hapa Dar es Salaam, lakini makao makuu kubwa iko Dodoma. Nimepokewa vizuri na wenzangu hao uhamiaji, na niseme tu kwamba watu wengi kwanza hawafahamu vizuri kwamba uhamiaji sasa hivi ni jeshi kamili kama ilivyo polisi, kama ilivyo magereza. Toka mwaka 2015 imekuwa ni chombo cha kijeshi, na kwa hivyo nimepata fursa ya kuongea nao na kuzijua baadhi ya changamoto zao, wamenieleza, lakini pia na mimi nipata fursa ya kubadilishana nao mawazo, na kwa kiasi ambacho nimekaa ofisini kidogo, yako baadhi ya mambo ambayo nafahamu kwamba yana changamoto za hapa na pale. La kwanza ambayo nimejaribu kuwaeleza ni swala zima la uraia. Uraia kwanza kabisa ni haki ya mtu ambaye ana sifa ya kupata uraia, lakini uraia huu huu pia umekuwa ukitumika na baadhi ya watu wasio na nia njema kama silaha ya kuwaumizia wengine ili wasiweze kupata haki zao, kwa sababu unapokuwa raia una haki zako na unapokuwa sio raia kuna baadhi ya haki unabidi kuzikosa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimewasihi na kuwaomba kwamba wanapotafakari masuala haya ya watu kutumia silaha ya uraia kuumiza watu wengine, wajaribu kuwa makini, kwa sababu huko mtaani watu wengine wanakuwa hata wakishindana na mtu kisiasa atapachikia swala la uraia, wakishindana na mtu kibiashara atapachikia swala la uraia. Na wenzangu wameniambia uzoefu wanao na kwamba hayo yanatokea hapa na pale, basi watajitahidi kuwa makini zaidi na zaidi katika kuhakikisha kwamba hawashiriki katika kusaidia watu wengine kwenye mambo yao binafsi kuja kutumia swala la uraia kama fimbo ya kuwaumiza watu wengine. Lakini jingine ni swala zima la maombi ya vibali mbalimbali vya ukazi, lakini pia na ambavyo vinagawanywa kwa levels mbalimbali. Ni vizuri kwamba tukajitahidi sana kadri ambavyo watu wanaomba kuweza kuwahudumia na kuwapa vibali hivyo vya kuishi nchini, lakini pia na vibali vingine ambavyo wanaweza wakawa wanaomba kwa mujibu wa taratibu zilivyo. Lakini kubwa hapa ni kuangalia hasa hasa kabisa kwa namna gani tunaweza tukatoa huduma hii na kuwafikia watu wote bila kuwa na urasimu mkubwa. Eneo la shughuli za uhamiaji zimekuwa zikifanywa na watu wengine wasio waaminifu huko mtaani, nao wanajifanya maafisa wa uhamiaji. Kwa hiyo nimewasihi na kuwaomba sana wajaribu kujitokeza na watumie intelijensia katika kujua ni nani na nani na watu gani wanatumia jeshi la uhamiaji kama kichaka chao cha kujificha na kwenda kudai rushwa au mapato yasiyo halali katika maeneo mbalimbali. Haya mambo tunayasikia kila siku, na niwatumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote na hasa wale wote ambao ni wageni walio katika nchi hii. Ofisi zetu za uhamiaji zipo katika wilaya zetu zote. Jifanya afisa uhamiaji halafu wewe unadili naye na kuendelea naye mpaka unajikuta umetoa rushwa kwa sababu sio kwa msingi. Kwa hiyo nimewaelekeza wenzangu hapa watajitahidi kuweka mawasiliano yao hadharani ili kila mmoja ayajue, ili wasiweze kutumia mwanya huo watu wasiokuwa waaminifu kuweza kutumia jeshi la kulichafua jeshi hili la uhamiaji. Lakini eneo jingine la tatu ilikuwa ni masuala ya walowezi. Masuala ya walowezi, ndio kusema juu ya swala la walowezi lina mjadala mpana, lipo kwa mujibu wa sheria, lakini linapaswa kuangaliwa kwa umakini mkubwa. Inasikitisha pale ambapo mlowezi aliyekaa hapa vizazi vitano sita, yaani babu wa babu amezaliwa hapa Tanzania, akitaka kupata uraia anapata changamoto kubwa sana. Lakini mgeni aliyokuja kutoka Lebanoni, aliyokuja kutoka India, aliyokuja kutoka Uchina anaweza akaomba uraia na akaupata kwa njia nyepesi kidogo. Kwa hiyo kidogo hili jambo liko haja ya kujadiliana wenzangu hawa, na kwa kweli tukubaliana na wamekubali kwamba hili jambo lina changamoto zake, lakini kama mnavyofahamu swala la uraia ni swala la kisheria. Sheria itazingatiwa, lakini pia lazima katika kufanya mchakato ule, kuchakata hizo taarifa na hatimaye kufanya maamuzi, lazima tushirikiane wote. Ingawa sheria inasema waziri ndiye anayetoa uraia au kunyang'anya uraia, lakini hapana, waziri hafanyi yeye kama yeye. Waziri lazima ashauriwe, na chombo kikuu cha ushauri juu ya jambo hili ni mamlaka hii ya uhamiaji, jeshi la uhamiaji. Kwa hiyo tutashirikiana ili kuweza kuyashughulikia masuala haya kwa uwazi, kwa ukweli, lakini pia kwa kutenda haki na kwa kuthamini utu na heshima za watu.
Subscribe MCL Digital.